Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo shirika la BRAC Maendeleo wanafanya jitihada kubwa katika kuhakikisha wanamkomboa mtoto wa kike.
Tumepata zaidi ya milioni 700 kwa jiji la Tanga kwa ajili ya watoto wa kike, watoto zaidi ya 2700, kwamba hizo wamepewa kila mtoto shilingi 250,000 kwa ajili ya kutimiza malengo. Wataanzisha miradi yao ili tu yani mtoto wa kike au binti asije akajikuta ameingia kwenye vishawishi.
Sisi kama shirika la BRAC Maendeleo Tanzania kupitia miradi yetu mbalimbali tumefadhili mabinti takribani 926 ambao wamepata elimu ya sekondari na wengine mabinti karibuni 10 wako katika vyuo vikuu mbalimbali katika nchi yetu, lakini mabinti takribani 51 wapo katika kidato cha sita mwaka huu na mabinti takriban 25 wamepata elimu ya college katika vyuo mbalimbali hapa nchini. Na sisi kama wadau BRAC Maendeleo Tanzania tumeona tufanye hili ili kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kupambana na mambo yote ambayo yanamkinga mtoto wa kike kuweza kufikia malengo yake.
Mmoja wa wanafunzi ambao wako chini ya mradi wa BRAC ambao wamehudhuria maadhimisho hayo akaeleza mkasa uliompata akiwa darasa la 4.
Kuna mama fulani ninaenda kulala naye. Sasa katika harakati za kwanza kwenda kule, kuna kijana ambaye alikuwa akinishawishi kimapenzi. Basi na muda huo nilikuwa na kama darasa la 4 hivi au 3. Yule kijana akanishawishi, basi akanifanyia kitendo hicho.
Mariam Shedafa, Azam News.